Shuka. Oh, siku ya furaha ni leo, ni leo. Wakati wa kicheko ni sasa, ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Oh, siku ya furaha ni leo, ni leo. Wakati wa kicheko ni sasa, ni sasa. Ndugu yangu furahi.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Naam, hili ni kanisa la FPCT hapa Kibande Mission. Leo kumekuwa na tukio maalum kabisa, tukio la kitaifa la kina mama, na tukapata bahati ya kuwa na mgeni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ni single artist singer. Tukawa naye katika kanisa hili la FPCT hapa Kibande, nasi tukapata bahati ya kuzungumza naye, pengine tuweze kujua namna ambavyo anafanya hii shughuli yake ya uimbaji, pengine kama zipo changamoto ambazo anakutana nazo katika huduma yake hii. Nami niko naye moja kwa moja hapa katika kanisa la Kibande, kanisa la Pentekoste hapa Kibande. Nitakwenda kuzungumza naye ajitambulishe majina yake na pengine huduma yake hii anaifanyaje. Endelea kusalia pamoja nasi. Madam, karibu sana.
Asante sana.
Na mtazamaji atatamani sana kukufahamu majina yako na huduma unayoifanya.
Mimi ninaitwa Sisera Cletus, lakini hapo nyuma wengi walinifahamu kama Sisera Hezron, lakini kwa sasa najulikana kama Sisera Cletus.
Na madam, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Unaweza ukatuambia hii huduma ya nyimbo za Injili umeianza lini, au ni huduma ambayo unaifanya tu kwa sasa leo kwa sababu umealikwa katika mwaliko huu?
Asante. Huduma hii ya nyimbo za Injili nimeianza uimbaji wa mtu mmoja mmoja mwaka 2018, lakini tokea mwanzo nikiwa mtoto niliimba Sunday school, nilijiunga na kwaya za kanisa, niliimba, lakini baadaye nikafika mahali nikawa nasukumwa zaidi kuanzisha uimbaji wa namna hii, kwa sababu kipindi hiki ambacho niko mama nimeitwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya mafundisho, semina mbalimbali za kina mama, wakati mwingine na semina za vijana. Sasa nikifika kule naanza kufikiri, naona wenzangu wanaimba, naanza kufikiri niimbe wimbo wa kwaya kanisa au nifanyeje? Nikawa nasukumwa kweli, nikaona vema sasa nianzishe uimbaji wa mmoja mmoja. Na sivyo tu, mimi ni mtumishi, ninafanya kazi za kuajiriwa, na katika uimbaji wa kuimba pamoja na watu wengi kanisani unahitajika kufanya mazoezi kweli kweli. Kila wanapotangaza mazoezi unatakiwa uwepo, na mimi wakati mwingine nakosa nafasi. Inakuja kutokea siku moja labda Jumapili, ratiba yangu sio ya kuingia kazini na kuwepo kanisani, kwa kuwa sikufanya mazoezi, basi inakuwa muumini tunatulia.
Labda madam, tukisalia hapo, wewe ni mtumishi wa serikali lakini pia unafanya kazi kubwa hii.
Wengine wanatoa huduma, mimi nimekaa.
Unawezaje kumudu vitu viwili hivi na ukavifanya kwa ufanisi huu?
Kwa sababu hii ni kazi ambayo ninaipenda. Kwanza kabisa mimi nimshukuru Mungu, sijakaa eti niko ninaandaa wimbo, kwamba nimekaa nyumbani saa hii watoto msinisumbue, ni saa ya kuandaa wimbo. Sijawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Ninapokuwa mahali popote nasikia wimbo unakuja. Ninachokifanya, kwa sababu nakuwa na simu kubwa, wakati mwingine naweza nikachukua ule wimbo nikaanza kutepo tu ili baadaye kumbukumbu isipotee. Lakini pia baada ya kuwa nimepata nyimbo hizo, ninafanya mazoezi mara nyingi wakati wa usiku. Napokuwa nimemaliza kazi zangu za ajira, nimepumzika, usiku ninaanza mazoezi. Ninasikia furaha sana ninapofanya hivyo.
Asante madam, tukisalia hapo, ninajua wewe una familia. Pengine mume wako anakusapoti vipi? Kuna sapoti yoyote ambayo unaipata kwa familia mpaka unafikia katika hatua hii ya uimbaji?
Nimshukuru Mungu sana. Mume wangu kwanza amenioa, anajua mimi ni mwimbaji, na mara nyingi amenihimiza kuanzisha kazi hii. Na sio hiyo tu, kuna mchungaji mmoja anaitwa Pascal Kasuku, amekuwa akinishauri sana kabla ya kuanzisha kazi hii kama ni vizuri nianze kazi hii.
Ameniombea na mume wangu amenipa ushirikiano, na nyimbo zingine mume wangu naye aliingia nilipokuwa nikiimba akanitia moyo, tukawa pamoja. Kwa kweli, kwa habari ya uimbaji ananitia moyo sana sana, na si uimbaji tu, kwa huduma zote ninazozifanya kwa ajili ya Mungu. Yuko tayari kuniruhusu na wakati mwingine yuko tayari kwenda na mimi ninapenda kufanya kazi yangu.
Asante. Tumesalia hapa katika kanisa la Kibande, ni kanisa la FPCT hapa Mission ya Kibande. Tuko hapa, tuko na mwimbaji huu wa nyimbo za Injili ambaye nyimbo zake zimegusa watu wengi na watu wengi wamebarikiwa kupitia sauti yake. Kipawa ambacho Mungu amemjalia anakitumia vema kwa ajili ya kuwavuta watu karibu na msalaba wa Kristo. Nyimbo zake pengine tunaweza tukazipataje? Tunakwenda kusikiliza kutoka kwa mwimbaji huu, kama kuna namna yote ambayo tunaweza tukazipata nyimbo hizi pengine katika mitandao ya kijamii au la. Madam, hizi nyimbo zako mtu akizihitaji anazipataje?
Nyimbo zangu mtu akizihitaji zinapatikana YouTube. Kule YouTube nimesha rusha nyimbo zangu 9. Kuna nyimbo za injili zinazoeleza matendo ya Mungu, mambo mbalimbali juu ya Mungu wetu, lakini pia ninaimba kwa ajili ya send off. Utakutana na nyimbo za send off ambazo niliimba katika sherehe mbalimbali. Pia huwa watu wananialika, ninahudhuria, ninafanya huduma. Kwa hiyo karibuni, mtu anahitaji kunipata anaweza kunifuatilia.
Naam, namba zake za simu zitakuwa zinapita hapo chini. Unaweza kuwasiliana naye kama una tukio lolote. Madam yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuja kutoa huduma hii ya uimbaji.
Niko tayari kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji, na niko tayari kwenda mahali popote pale ambapo wanaweza kunikaribisha, kama ni ndani ya nchi au nje ya nchi, na kuomba ulike, usubscribe, ushare ili uweze kunisukuma zaidi kwa ajili ya kazi hii ambayo naifanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Mimi kwa majina naitwa Lydia Royd, ni mama mwenyekiti wa misheni hii ya Kibande. Siku ya leo tulikuwa ni siku njema sana ambayo Mungu ameikubali. Tulikuwa na sherehe ya wamama, tumefurahi, tumekula, tumekunywa, tumeimba, lakini pia hatujaachwa nyuma na mwimbaji wetu Sisera Cletus amekuja kututembelea, kutuona na kututia moyo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa naye, tumebarikiwa sana kiukweli, amekuwa pamoja na sisi. Mungu ambariki sana Madam Sisera Cletus.
Uzima, uzima, bure tumepata. Uzima, uzima, bure tumepata.